Mwanamuziki wa kizazi kipya Barnaba anayetamba nchini na nje ya nchi, nyimbo zake kadhaa akiimba sanaa ikiwepo Hawalande na nyinginezo, ameelezea kusikitishwa na kuhuzunishwa kwake na baadhi ya wasanii wa tasnia mbalimbali za sanaa hapa nchini kwa kushindwa kurejesha kilicho kidogo anachokipata na kuwachangia watoto katika jamii. Barnaba amesema kauli hiyo katika wakati akizungumza na waandishi wa habari na kuelezea kuwa bado anaamini yeye kama yeye na wasanii wengine wanaweza kuwasaidia watu mbalimbali ikiwepo wale wenye mahitaji maalum.
Kama nilivyosema hapo awali ulivyokuwa unaangalia kwenye concert, hutu ndio kitu, kitu sio hutu. Na si mimi tu msanii ambaye alifuatwa, wasanii wengi walifuatwa, lakini wengi wao nafikiri kama unafahamu sana, wengi wao wasanii wako kwenye aftermoney. Lakini ningewashauri tu wasanii wenzangu, vitu vingine tutumie busara kuirudishia jamii fadhila, kuirudishia jamii potential, kuirudishia jamii kile ambacho tunaviona. Kwa sababu watoto ni moja ya watu ambao sana wanajitambua, lakini sio wanajitambua kama watu wazima. Lakini wakisimama kama balozi wa kuwasemea inakuwa ni kitu kizuri. Sasa sio lazima ulipe na mwananchi mwenzio, mwanadamu mwenzio, hata Mwenyezi Mungu anaweza akakulipa kwa namna moja nyingine.
Kiukweli nimeguswa kama msanii na kama mama, kwa sababu tunafahamu kwamba elimu ni ufunguo wa maisha, na watoto hakuna kitu chochote unaweza kuwapa kama hazina yao kama elimu. Kwa hiyo kitu alichokianzisha ni kizuri sana kwa jamii, watoto watasoma na hatuwezi kujua baadaye watakuja kuwa nani, kama alivyosema Mheshimiwa Jakaya.